Ambapo tunaelezwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo madini jijini Arusha wamelalamikia vitendo vya baadhi ya wafanyabiashara wakubwa kuficha madini aina ya Tanzanite, jambo linalowatia shaka ya kuendelea kufanya biashara hiyo ndani na nje ya nchi. Jamila Omar anaarifu zaidi.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo wa madini jijini Arusha wametoa malalamiko hayo katika mkutano wa pamoja na mkuu wa mkoa huo Mrisho Gambo, uliokuwa na lengo la kuzungumzia changamoto zinazowakabili pamoja na kuzipatia ufumbuzi.
Kuanzia leo polisi marufuku kwenda kusumbua watu kwenye maeneo yao wanafanya.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameitaka kampuni ya madini ya Tanzanite One kukaa meza moja na wafanyabiashara hao ili kusikiliza kilio hicho na kuzipatia ufumbuzi.
La nne, mimi naona kuna haja kabisa, kamishna msaidizi, tupate kikao kati ya Tanzanite One na brokers. Wasikilize vilio vya Watanzania wenzao, kama ambavyo wamesema wenyewe zamani walikuwa sio Tanzania, na vilio vyao vingi vilikuwa wanataka hiyo Tanzanite One apate Mtanzania.
Katika kikao hicho kilichohudhuriwa na kamanda wa polisi mkoa wa Arusha na kamishna wa madini kanda ya kaskazini, wafanyabiashara hao wamelalamikia pia kuwa baadhi ya askari polisi wamekuwa wakiwakamata na kuchukua madini yao, jambo ambalo Bwana Gambo amelikemea na kuonya juu ya vitendo hivyo.
Polisi hata akipita akikuona wewe na mfumo fulani ambao umeeleweka, wote tumeanzisha. Kama mlikuwa hamnielewi, lazima mnielewe kwamba lazima sasa, hata kama una kitu umetoka nyumbani, lakini kama mtu huyo anasema huyu ni ajenti wangu na anakuja ofisini na anakuwa na kitambulisho, nafikiri kiko kama hiki ambacho tunatoa pale. Ukivaa hapa unaenda una mia huna mia, lakini umeshakuwa formalized kwa ajili ya kufanya nini? Biashara.
Ni kwamba hata madini yale mnayoyafanyia biashara yanatakiwa yawe salama. Wewe mwenyewe uwe salama dhidi ya mwizi, alafu na madini yako pia yawe salama dhidi ya wezi. Hiyo kazi ya jeshi la polisi.
Mimi ni Emmanuel Mwakapotela.